Sisi kama benki ya CRDB ni benki ambayo tuna kwenda kwa kauli mbiu ya benki inayomsikiliza mteja. Na katika kuwasikiliza wateja wetu, benki yetu imekuwa ikitoa huduma kwa makundi mbalimbali ya wateja. Tunao wateja wakubwa, tunazo taasisi za binafsi, taasisi za serikali, taasisi za kidini, tuna wateja wa kati, wateja wadogo, taasisi ndogo ndogo za fedha na wafanyabiashara na makundi mengine. Na katika kutazama makundi mbalimbali, benki iliona pia ni vizuri tuweze kulitazama kundi la wenzetu Waislamu ambao kwa muda mrefu wamekuwa hawawezi kupata huduma za kibenki ambazo zinaendana na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Na benki yetu kama benki inayosikiliza wateja na kutazama mahitaji ya wateja wetu, ikaona kuna haja sasa ya kuja na dirisha maalum ambalo linatoa bidhaa, linatoa huduma ambazo zinazingatia mafundisho ya dini, kwa maana ya mafundisho ya Qur'an lakini na miko ya dini ya Kiislamu. Na huduma hizi pamoja na kwamba zinatolewa kwa kuzingatia miko, taratibu na sheria za dini ya Kiislamu, lakini huduma ambazo mwananchi yoyote, Mtanzania yoyote ambaye anapenda kupata huduma za kibenki ambazo zinazingatia maadili ya kidini anaweza kuzitumia akaunti hizi. Kwa hiyo pamoja na kwamba akaunti hizi zimezingatia matakwa ya mafundisho ya dini ya Kiislamu, lakini mwananchi yoyote anaweza kufungua aina hizi za account hata kama yeye atakuwa sio Muislamu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito tena na kuwahamasisha ndugu zetu Waislamu na wale ambao wangependa kupata huduma za kibenki zinazozingatia maadili ya kidini kutumia nafasi hii ambayo benki ya CRDB imeitoa ya kufungua akaunti zetu ambazo zinakwenda kwa jina la Albaraka. Na hizi ni akaunti ambazo zinawalenga wateja katika makundi mbalimbali. Tunazo akaunti maalum za Albaraka kwa ajili ya watoto, tunaita Albaraka Junior Jumbo Account. Tunazo akaunti maalum za Albaraka kwa ajili ya wanawake, tunaita Albaraka Malkia Account. Na tunazo akaunti maalum kwa ajili ya wafanyakazi, kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya taasisi za kidini na taasisi za binafsi. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo iko wazi, inaweza kutumiwa na taasisi zozote na zinaweza kutumiwa na watu wowote kuanzia wale watoto wadogo kabisa mpaka watu wazima, wale tunawaita senior citizens. Kwa hiyo kwa siku ya leo pia ni kipekee nielekeze shukrani zangu kwa Shehe Mkuu wa mkoa, kwanza kwa kulipokea jambo hili la huduma hizi za Albaraka, lakini kwa yeye mwenyewe kufungua njia kwa jumuiya ya Waislamu katika mkoa wa Mbeya kwa kuwa wa kwanza kufungua akaunti yake Albaraka. Na leo pamoja na haya machache ambayo tunasema kuhusiana na huduma hii, tutakuwa tunaongozwa na shehe wetu wa mkoa kwenye zoezi zima la ufunguaji wa akaunti za Albaraka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana shehe wa mkoa kwa jinsi ambavyo yeye na timu yake ya uongozi wa mkoa walivyolipokea jambo hili, na ni matumaini yetu kwamba hatua hii itawajengea imani Waislamu katika mkoa wa Mbeya kwenye wilaya zetu mbalimbali kuchangamkia fursa hii ya akaunti za Albaraka.
Na upongeza uongozi wa CRDB kuanzia uongozi wa juu wa Bwana Abdulmajid Nsekela na wenzie wanaomsaidia mpaka viongozi wa huku mikoani wakina Msigwa, kina Mbena hawa, nawapongeza sana na nawashukuru kwa fikra hiyo, kwa sababu sisi Waislamu katika ibada zetu tuna ibada za kimwili na tuna ibada za mali. Ibada za kimwili ni kwamba pale ambapo tunafanya ibada zetu, kwa mfano za kufunga, za kuswali, kuna vitendo maalum tunavifanya, lakini tuna ibada za mali, mambo ya zaka ambayo yanahusisha fedha, mambo ya hija na mengineyo yanahusisha fedha. Sasa fedha zile zina utaratibu wake, na hata katika utumiaji wa fedha zetu kama alivyoeleza meneja ya huduma kwa wateja Mr. Mbena, fedha zetu huwa zinatakiwa ziendane na malengo yaliyoainishwa na dini yetu, ambayo dini yetu inayoongozwa kwamba ni malengo ya kihalali.
isiende katika malengo mengine ambayo ni haramu katika dini yetu, mambo kama ya kamari, pombe, makasino na vitu vinginevyo ambavyo ni vya haramu. Kwa hivyo katika hayo pia kuna mengine zaidi ambapo pesa yetu pia inakatazwa isiwe na ongezeko la riba. Mwenyezi Mungu anatuhalalishia kufanya biashara, lakini anatuharamishia riba. Kwa hivyo tuna mfumo maalum wa miamala ya kifedha au mfumo wa uendeshaji mambo yetu ya kifedha kulingana na namna ambavyo dini au Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuongoza kwamba tuendane na mfumo huo. Sasa hali kwa kweli kwa muda mrefu hususan katika nchi kama yetu ilikuwa ni ngumu kuweza kuendesha mfumo wa kifedha kwa namna ambavyo Uislamu unataka. Lakini nashukuru kwa hatua kama hii iliyochukuliwa na CRDB, nafikiri ni jambo ambalo limekuwa ni zuri na linatupelekea sasa kufanya ile ibada ya kifedha au ibada ya mali katika namna ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Na katika hali hiyo basi, kama kiongozi mkuu wa Uislamu katika mkoa huu wa Mbeya, naomba kupitia jukwaa hili nitoe mwito kwa Waislamu wote wa mkoa huu, kadri ambavyo habari na uhakika zitawafikia, kwa sababu wanahabari wapo hapa, kwamba Waislamu wote wasiwe wana shaka yoyote juu ya utaratibu huu wa mfumo wa kifedha wa Kiislamu ambao wenzetu wa CRDB wameamua kuuanzisha, kuuendesha, upo sahihi, na kwamba wajielekeze huko sasa kufanya taratibu zao za kifedha, wajielekeze katika akaunti kama hizo za Albaraka na mengineyo mengi ambayo yatakuwa yanafanywa kwa mfumo wa Kiislamu na wenzetu hao wa CRDB. Wasiwe na shaka yoyote. Na mimi kama kiongozi wao mkubwa wa Kiislamu hapa mkoani, leo hii kama alivyosema meneja, nitakuwa mtu wa kwanza kufungua akaunti ili kuwaonyesha njia, kuonyesha mfano kwamba hili jambo ni sahihi na ni zuri na mimi mwenyewe nimelifanya. Kwa hivyo yule ambaye anataka kufungua akaunti yake basi afungue akaunti ya Albaraka, inakuwa amejiweka katika nafasi nzuri zaidi.